Unaona? Unaona? Ona, ona, ona. Unaona?
Kai. Okay. Mama Brenda. Mama Brenda, unaweza rudishia kuku chakula zake?
Ndani yako. I paralyze it now. Kila madhabahu inayoongea ndani yako, out in the name of wewe pepo mchafu, kwa jina la Yesu Kristo I command you, muache kwa jina la Yesu Kristo. In the name of the nguvu zote za kiganga na urogi wote ambao ulipewa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Si unajua kuna sheria.
Ni huyo mama.
Si unajua kuna sheria ya Mungu na ya nchi pia.
Sasa unajua mimi sikuwa najua. Mimi nilikuwa najua. Juu sasa huyu mama mimi sisi tulikuwa tunaenda naye kanisa. Mimi nilikuwa najua hawezi nidanganya.
Mnaenda kanisa na mnapitia njia kama hiyo kusema ukweli.
Sasa mimi nilikuwa naona ananiambia ukweli. Sasa si nikakubali. Sasa nilikuwa najua mimi hawezi nipeleka njia mbaya. Juu ati ni wa kanisa.
Na nikuulize, kanisani kwenu ushaitishwa mbuzi na mchungaji, mbuzi iko hai upeleke ndio usaidike? Na kwa nini ulitoka kwa ukweli ukaenda kwa udanganyifu?
Sasa juu najua sasa huyu mama niliona kama yeye anajua sana mambo ya, anajua mambo mingi juu yeye hata alikuwa amefungwa kitambaa na mimi sikuwa nimefika hapo.
Sasa mama Nyambura, kuna mahali haumalizi kabisa.
Anapitia kona kona.
Umetoka katika njia za Kristo. Na sasa umekamatwa kwa uganga. Mimi nitaiita uganga. Umeenda kwa mchawi, umeenda kwa mrogi, na ukaja kwa boma ya wenyewe tena mkapanda vitu na ukadanganywa, umeshikanishwa. Si unaona ulifanya makosa? Sasa hii boma ni yako.
Sikuwa nimeona nimefanya makosa juu.
Sasa boma unakiri ni yako hata sahi? Ama unajua?
Boma mimi unajua sasa vile Mama Brenda alikuja na nikaelezewa na wakili natakikana kotini, mimi nilikataa hiyo mambo ya kotini juu mimi sitakangi mambo na polisi. Naona nitatoka.
Kwa hivyo unaogopa kupitia njia ya sheria.
Hapo kuna vitu anatuficha.
Sitakangi.
Yeah?
Ukiona mtu anaogopa sheria kuna vitu anatuficha.
Kuna vitu unaficha mama Nyambura. Mi kwanza nataka nikurudishe kwa Yesu Kristo kwanza. Tuanze hapo. Ndio hii mambo ambayo ulienda ukatoa kafara huko, already wewe ni mateka kule kwa shetani. Wewe ni mateka wa shetani. Na kama unataka pia kuwa huru, na ndio pia Mungu akupatie vitu zilizo zako, wacha hizi za kuibiwa na mganga, ni lazima ukubali kurudi kwa Kristo. Uachane na uganga na urogi. Eh?
Mama Nyambura sasa ni nini?
Ate nini? Eh?
Kwa Nyambura kuja.
Ate hapana.
Unajua huyu mama ni kana kuaga na tantrums. Dakika moja ako sawa. Wanyambura kuja.
Tumeongea vizuri mama Nyambura. Hapana, kuja tukae chini tumalize.
Mambo atukuniambia atikuniombe.
Ni kuongea tunaongea.
Mambo
Unajua ni hizo mapepo.
Hata hizi kawaida.
msijaribu kuniambia mambo na Mungu.
Nalete
Atikuniombe.
Ni hizo mapepo.
Msiniambie hapana, achaneni na mimi.
Wanyambura ni nini sasa?
Ni hizo mapepo. Pastor.
Achaneni na mimi.
Kila pepo iliyo ndani yako I rebuke in the name of Jesus, every power of darkness, katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya kishetani iliyo ndani yako I paralyze it now. Kila madhabahu inayoongea ndani yako, out in the name of wewe pepo mchafu, kwa jina la Yesu Kristo I command you, muache kwa jina la Yesu Kristo. In the name of the nguvu zote za kiganga na urogi wote ambao ulipewa. Nisaidie kushika hii mikono. Sasa Samaritan, nisaidie hii mikono. Kwa jina la Yesu Kristo, leta hii mikono.
In Jesus' mighty name. Kila kifungo uliwekwa, kila kifungo uliwekwa kwa mganga katika jina la Yesu Kristo. I paralyze every power of darkness out in the name of Jesus.
Hey! Amen. Amen.
Chukua virago zako shetani na uganga wote, ondoka. Toka ndani yake. Toka ndani yake.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo. Out in Jesus' name. Amen. Amuka mama Nyambura. Amuka. Kwa jina la Yesu Kristo.
Manyambo.
Amuka.
Thank you guys.
Manyambo.
Mama Nyambura, hebu niangalie. Ni nini ulikuwa unatoroka? Eh? Kwa nini ulikuwa unatoroka?
Sijui. Hata sijui.
Nataka kuja uketi kwanza. Hebu mpatieni kiti hapa.
Karibu na wewe.
Karibu kuja kwanza. Huyu lazima turudishe kwa Yesu ndio atupatie mambo yote. Kalia hii kiti yangu. Kaa hapo, kaa hapo. Mama Nyambura. Kwani ulikuwa wapi? Eh?
Mama, kwani unaogopa? Kuja ukae hapa.
Sijui nilikuwa wapi.
Songa hivi Mama Brenda.
Eh?
Sijui kwenye hata nilikuwa.
Sasa nataka uachane na mambo ya uganga. Si unaona tukitaja mganga na tukitaja mambo ya uganga unaanza kutoroka?
Kama akihubiriwa, hataki kuhubiriwa.
Eh? Sikiza na unisikize vizuri. Farume ni ngapi? Farume ni ngapi? Nifunikie hii mafuta Samaritan. Farume ni ngapi? Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani. Tunaelewana? Wakati pale mbele ulikuwa umemwamini Yesu Kristo na ulikuwa umeokoka. Lakini wakati ulienda ukatoa dhabihu na ukaenda katika nyumba ya mganga, ulienda ukakamatwa kule na uka backslide. Tunaelewana? So hakuna siku, na unielewe, hakuna siku utawahi kuwa na amani maishani mwako kwa sababu ulipelekwa kule hakustahili. Na sasa unaendanga kanisa, ulikataa hata mambo ya Mungu.
Hapana.
Na hapo mbeleni ulikuwa naona hata ulikuwa mtu ambaye anaomba sana, ulikuwa unampenda Mungu, lakini ukadanganywa.
Sana.
Ungetaka kumrudia Yesu Kristo? Ungetaka kuokoka tena? Amen. Nataka tu apige magoti hapa tumuombe. Piga magoti hapa sasa. Piga magoti kwa jina la Yesu Kristo. Nataka urudie nyuma yangu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Inua mikono, achilia mikono. Weka mikono hivyo. Sema Bwana Yesu, naja kwako.
Bwana Yesu, naja kwako.
Nimetambua nimetoka katika njia zako.
Nimetambua nimetoka katika njia zako.
Nimeenda katika dhambi na nikaamini miungu wengine.
Nimeenda katika dhambi Na nikaamini miungu zingine.
Lakini kutoka leo narudi kwako kama mwana mpotevu, Narudi nyumbani.
Lakini kutoka leo narudi kwako kama mwana mpotevu. Narudi nyumbani.
Nikubali tena, unifanye mwana wako.
Nikubali tena, Unifanye mwana wako.
Nimeamini tena ya kwamba wewe ni Mungu na Mwokozi wangu, na nakiri kwa kinywa changu, Yesu, wewe ndiye Mwokozi wangu.
Nimeamini tena ya kwamba wewe ni Mungu na Mwokozi wangu, Nakiri kwa kinywa changu, Yesu, Wewe ndiye Mwokozi wangu.
Katika jina la Yesu nimeamini.
Katika jina la Yesu Nimeamini.
Acha nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus, asante kwa sababu ya urejesho na nguvu zako ambazo Bwana wa mbinguni zimedhihirika katika boma hii. In the name of Jesus Christ. Natangaza ya kwamba huyu si mateka tena wa shetani, huyu si mateka tena wa ushirikina na nguvu za giza, huyu ni mtoto wa ufalme.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, nimefujafuja kila laana ambayo ilikuwa juu ya maisha yake.
In the name of Jesus. Yes. Yes.
Ninafujafuja kila nguvu za uganga na ushirikina ambazo zilikuwa zimepandwa ndani yake.
Yes. Ndio Baba.
In the name of Jesus Christ. Na kutoka leo tunatangaza ya kwamba Mama Nyambura ni kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ya kale imeondoka. Now Father, it's a new chapter.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Kuanzia leo Bwana, anza kubariki maisha yake, mpatie amani.
Yes.
Every form of anger, every form of manifestation of the enemy, Bwana tumeifikisha mwisho.
Yes. Yes. Ndio Baba.
Na shetani sikia, huyu si wako tena, huyu ni mwana wa ufalme katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. In the name of Jesus.
Usiwahi rudi, maana tumefunga mlango Katika jina la Yesu Kristo, na tumemfungulia Yesu na Roho Mtakatifu. E Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua ushukani ndani ya moyo huu na ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo. Ongoza mama Nyambura katika njia za kweli na haki, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Simama. In Jesus name.
Asante Yesu.
Amen. Kaa hapo sasa.
Asante Baba.
Okay. Now mama Nyambura. Mungu ni mwema. In Jesus name. Sasa nataka utuelezee mahali tulikuwa tunakuuliza, unasema utaki mambo ya Yesu, utaki mambo ya Mungu. Mganga alikuja. Sasa hatukubali kumuita mganga, ulikuwa unaogopa.
Sasa mganga alikuja.
Ehe. Pole, tiga kulira.
Acha kulia hiyo yote ni mambo ya dunia tu.
Wangu ni mgonjwa.
Pole.
Hii familia pia itakusamehe.
Pastor akiomba atamuombea. Si ndio pastor?
Nyambura wangu ni mgonjwa.
Utakumbuka mtoto wako.
Atapona eh.
Na unaona hizo mambo anaenda kujiingisha. Unaona zikumwacha hata yeye.
Ni mgonjwa sana.
Kama hivyo anaenda kujiingiza, ndio huyo mganga bado anavuruta mpaka mtoto kwa sababu kutoka afanye ni ukweli kutoka kufanyia mambo ndio mtoto wako aligonjeka.
Hata wewe mama, naona kama wewe ni mgonjwa bado.
Huh?
Hata wewe ni mgonjwa.
Sisi ni wagonjwa.
Si ndio?
Unashangaa hata sisi tumeitwa wagonjwa tena.
Ni nini Njeri na wewe? Sasa mlipoenda kule mlifanya nini ndio hawa wasiwahi rudi huku?
Kuna mambo.
Eh?
Mchungaji.
Nyambura ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa na huyu ni mgonjwa.
Ni sawa, acha kwanza aendelee tu, acha nimalizane na huyu ndio nijue ni nini kilifanywa kwake. Mlifanya nini?
Kuna vitu alikuja akazika kwa hii compound. Alikuja na mavitu, sasa mimi hata sielewangi ni nini. Akaenda kwa ile kona akaweka huku. Kuna mahali Kuna kwingi
Mlimwaga damu huku? Mlimwaga damu yeyote?
Hakuweka damu, no, kuna vitu aliweka.
Okay.
Kuna vitu alikuja
Sasa mkafanya nini?
Akachimbia akachimbia. No, zingine alikuja.
Alafu alitamka nini mlipokuwa mnafanya hiyo kazi? Mlitamka nini kuhusu hii familia sasa hii ambayo mnachukua shamba yao?
Sasa vile alikuwa anatembea anaongea ongea, alikuwa anasema mimi sasa ndiye alikuwa anasema sitaitoka hapa. Amenishikanisha na hii shamba na hii familia watatawanyika kabisa. Hawatawahi kuwa pamoja.
Watatawanyika.
Na hawatakuwa wanaelewana. Ndio wasikumbuke mambo ya hii shamba.
Okay. Na uko tayari kutupeleka huko mlizika hizo vitu? Kwani unaogopa?
Si umeombewa na
Si tumekuombea na hata hawa watakusamehe na utaona hata Nyambura akipona. Kwa hivyo usiogope, si umekiri Yesu Kristo. Sasa kutoka sasa uko na jeshi ya mbinguni ya kukulinda. Hauko peke yako. Imeisha. Ni kile utafanya ni uamini, wache uoga. Hebu kwanza toa uoga.
Nilikuwa mgonjwa.
Na si ulikuwa unajua kuomba? Hapo mbeleni si ulikuwa unajua kuomba?
Mam, songa.
Nilikuwa
Si usonge.
Unataka mama songe
Nilikuwa naona nyoka zikitembea zinanikuta usiku. Mavitu mingi.
Kuna hakuna jua hapo uone.
Naona kama ni watu wananikuta.
Kwa nini usemi Wairimu ako na mimba mama?
Wewe nyamaza.
Mama. Kwa nini usemi ako na mimba?
Wewe nyamaza. Unasikia pastor anaongea pale.
Wacha pastor kwanza maliza na huyu unachanganya mambo.
Acha tumalizane na huyu.
Wewe karibu uanguke huko.
Uko na nini?
Wanyambu ni mgonjwa.
nitapeana.
Wanyambu si mgonjwa.
Ndio
Si amepona.
Mimi niko
Na wewe unaenda ukisema huyu anasema ni mgonjwa na huyu ni mgonjwa.
Of confusion.
Ndio hii.
Bado haijamtoka.
No.
Huyu ndio uliniambia anaitwa nani?
Huyu ndio Njeri yule niko
Huyu ndio Njeri.
Ngoja.
Ndio alikuwa anakula chakula ya kuku.
Sasa unasikia tunaenda kuongea.
Wewe Ilimu nyamaza.
Na ndiye amekuwa akiongea na mimi na saa zingine akona hasira sana.
No, hapana. These people will contradict you.
Akona hasira sana.
These people will contradict you.
Mtakatifu
Huyu ni mgonjwa na huyu ni mgonjwa.
Nani amegonjwa?
Haya, na mimi ni mgonjwa. Huyu ni mgonjwa wapi?
Okay, wacha tufanye hivi ndio tuendelee. Mimi nataka niwaombee nyinyi wote. Na nitaanza na huyu. Huyu ndiye siwe ndiye first born.
Wairimu, by the way.
Ombea mama, mama ndiye mgonjwa.
Mimi nataka nianze na wewe.
No, niwe mgonjwa na niwe mzee. Niki mama.
Ngojea. Mama, situombe basi.
Mama ndio uombewe.
Ah, wacha niende, kaa chini.
Ebu ombewa.
Tutaomba tu.
Mama hapendi maombi.
Mimi nawaombea wote. Fanyeni hivi ndio tufufiche mambo.
Hapana, mama.
Shikaneni mikono. Wewe shika wewe pande hii.
Tuongee na Njeri, wewe ndiye anasikianga.
Shika pande hii.
Sasa ona vile Hii ni
Wairimu. Wairimu, fanya hivi, shikaneni mikono.
Hapana. Hivi ni mambo gani anaanza hata yeye?
Sasa tuko tunaongea kuhusu huyu.
Shikaneni. Shikaneni mikono.
Haya, leta mkono.
Kuja. Kuja shika yeye mkono hapa.
Hebu mshike juu sasa
Na Wairimu si mgonjwa.
Wairimu kuja hapa.
Unasema mimi
Mimi naombea familia.
Mama nasema eti huyo ni mgonjwa sababu uko na mimba.
Nataka kuombea familia. Nataka
Tukimaliza na huyu.
Ndio unakuja na
Hapana, kaa hamtaki kuombewa kaeni basi. Ombea huyu, hata niye mgonjwa zaidi kutuliko. Mama aligojeka kichwa kitambo. Hatukibishani, ende uombewe. Mama, ende uombewe. Ah, no. Sitoki.
Sasa ni kazi gani unatuonyesha?
Ende uombewe. Mama, uko na shida na hutaki kuitikia uko na shida.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.